Tarehe 10 Oktoba ya kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kupinga adhabu ya kifo, na tukumbuke kwamba sisi kama Tanzania bado katika vitabu vyetu vya sheria tuna hiyo adhabu inatambulika kwa makosa ya uhaini, makosa ya ugaidi na makosa ya mauaji. Adhabu hii bado inatambulika, lakini kuna jitihada mbalimbali katika ulimwenguni zinaendelea kufanyika kwa ajili ya kusitisha kabisa adhabu hii ya kifo, kwa sababu ni adhabu ambayo sio ya kiutu, inatweza utu wa binadamu. Hivyo tutaisherehekea siku hii, lakini pia tukiendelea kusisitiza serikali yetu kama ilivyoonyesha nia. Mnakumbuka mwaka 2017 wakati Rais John Pombe Magufuli akiwa na ile siku anamwapisha jaji mkuu, alizungumza kabisa nia yake ya kutoweza kutia saini ya hukumu hiyo ya adhabu ya kifo. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri kwa Tanzania na hata dunia imekuwa ikitupongeza kwa jitihada hiyo. Sasa kwa siku ya kesho tunaisihi zaidi serikali basi iende kabisa katika kufuta hiyo adhabu na iweke adhabu mbadala badala ya kuendelea kuwepo na adhabu hii ambayo haitekelezwi. Lakini pia tunajua watu ambao wanahukumiwa na adhabu hii wanaendelea kuwa katika maisha magumu, wako magerezani. Kwa hivyo siku ya kesho tutaitumia kifasaha kabisa kwa ajili ya kutoa wito kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kupinga hiyo adhabu ya kifo na kuiomba basi isitishe adhabu hiyo kama vile Rais alivyoonyesha nia yake mwaka 2017, na wote nafikiri tunakumbuka. Kwa hivyo na haya maadhimisho haya kama nilivyosema yataadhimishwa dunia nzima, sio tu sisi kwa Tanzania. Na tukumbuke kwamba kwa mfano sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni wanachama wa mtandao wa duniani unaitwa World Coalition Against Death Penalty. Sisi pia ni wanachama, na mtandao huu umekuwa ukiwa kwanza umeandika, umefanya tafiti nyingi ikionyesha madhara ya adhabu ya kifo na ikioleka faida nchi kama Tanzania itapata faida gani endapo tukijitoa katika adhabu hiyo. Kwa hivyo tutaitumia vizuri siku hiyo kwa ajili ya kuisii serikali yetu iweze kuifuta kabisa adhabu hii katika vitabu vyetu vya sheria na badala yake kuweka adhabu mbadala katika makosa ambayo nimeyasema. Ndio.